Kumbariki.
Na serikali ya kaunti ya Kiambu imeamuru kusimamishwa kwa ujenzi wa nyumba katika maeneo ambayo yaliathirika na mafuriko na pia kusimamisha shughuli katika maeneo ya machimbo ya mawe ili kuepusha madhara zaidi ya mafuriko. Haya yamejiri baada ya mwanamume mmoja kuangukiwa na ukuta wa nyumba na kufariki katika nyumba aliyokuwa akiishi eneo la Kinoo, kaunti ya Kiambu. Kulingana na wakazi wa eneo la Kinoo, kutokamilika kwa ujenzi wa barabara kumesababisha maji ya mafuriko kuelekezwa katika nyumba za watu, na sasa wanaiomba serikali kuingilia kati ili kuhakikisha kwamba barabara zote zinatengenezwa ama zinazotengenezwa zikamilike.
Lakini ni hali ya maji ile route ya kutoka highway ile ya Mama Ngina, hakuna drainage zenye zinaweza toa maji huko juu ikiteremuka, so maji inapitia chini. Hii nyumba ilikuwa store, imekuja imepata huyu jamaa alikuwa anangoja hapo ndani, imesukuma hiyo mawe, imeanguka na yeye na amekufa hapa.
National government tuweze kujenga hizi drainages na zaidi ya hayo tuweze kuzipanua ili hii maji inatoka kule kwa barabara kubwa iweze kuwa accommodated kwa hizo drainages, sababu hiyo maji ni mingi juu ile barabara kubwa imejengwa upya, ni barabara pana na inabeba magari mengi na maji mengi pia.
Assessing our buildings to make sure that they comply. Number two, we are also assessing our dams. We have 3 dams in our sub-county. We are assessing to see whether there is a danger of overspill, the dams breaking the banks. And one, we're watching one in Karai, and we want to make sure that the residents around the dam are evacuated immediately.
Wawekezaji katika mitaa ya Mukuru.